Najua kuna watu hapa wana mahitaji mengi, ni wagonjwa, wengine ni mateka, wengine wamedumazwa na mfumo wa maisha. Wengi wanaishi hawajui kwa nini wanaishi. Wengi wapo tu wanaishi kwa sababu wale waishi, na wengine wanakula ili waishi, lakini hawajajua kwa nini wapo wanaishi. Na kuletea habari za ufalme wa Mungu mahali hapa. Yawezekana umehubiriwa sana kwenye kanisa lako, na pengine wanakuandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Nataka nikwambie uendi mbinguni sasa mpaka kusudi la Mungu litimie. Na hiyo ndio habari njema nimeileta kwako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuletea habari njema, hakuna mtu atakayekufa kabla ya wakati wake kutimia. Na Mungu anapenda tuishi kwenye nchi hii ili tuweze kuitawala, sio kwa ajili ya kufa.
Amina.
Kufa kuliumbwa kwa sababu ya dhambi. Watu walipotenda dhambi wakamwacha Mungu, Mungu akaamuru watu wafe kabla ya umri wa miaka 120. Ilikuwa miaka 120 ikapungua ikawa 70 na hatimaye ikawa 80 kwa wale wenye nguvu ambao wana Mungu na wanalielewa jina la Yesu. Wanapolitia jina la Yesu wanaponywa, wanaokoka. Jioni ya leo ninakuletea habari njema kwa ajili ya mateka. Kitabu cha Zaburi 126. Nisomee hapo mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema katika Zaburi 126 mstari wa kwanza, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni,
Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni walikuwa wapi?
tulikuwa kama waotao ndoto.
Ninataka nikuambie, utakuwa unaota ndoto, pengine ndugu zako wamepotea, wako mbali huko, unawatafuta kwa simu hawapatikani, pengine wamekufa, lakini hujui walikufaje. Nataka nikuletea habari njema. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, watu walikuwa wanaota kama ndoto. Nataka nikuambie, uwezekano unaota kama ndoto, na haya ninayokuambia juu ya habari ya ugonjwa wako, pengine umeombewa sana, pengine umeenda hospitali sana, pengine umetibiwa sana, wamekushikashika, wamekuambia habari mbaya ya kwamba unakaribia kufa. Wewe umekuwa mateka wa habari mbaya. Jioni ya leo nakuambia kuna habari njema. Mateka wako wanaenda kurejeshwa, viungo vyako vinaenda kurejeshwa, hali yako ya kawaida inaenda kurejeshwa.
Amen. Amina.
Utukufu na Mungu unakwenda kushuka juu yako na kuletea habari njema.
Yes. Yes.
Endelea.
Zaburi 126 mstari wa kwanza, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na uli
Nataka kicheko kirejee. Pengine umekuwa mtu wa kuhuzunika, maisha yako yamekuwa ya kuhuzunika, umetembea ukiumwa, umetembea ukiugua, umetembea kwa waganga, nyumbani kwako kumejaa mikebe ya dawa na dawa za nyungu zimejaa, unajifukizia asubuhi, mchana na jioni, lakini hujaona matumaini. Na kuletea habari njema ya kwamba kuanzia leo nyumba yako itageuka pharmacy, nyumba yako itageuka dispensary, nyumba yako itageuka kitanda cha hospitali, maana Mungu wetu haponyi kwa kupitia dawa. Mungu wetu haponyi kupitia vitanda vya hospitali. Mungu wetu analeta neno. Sema neno linaenda kuponya.
Neno linaenda kuponya
Endelea.
na ulimi wetu kelele za furaha.
Leo unaenda kurejeshewa kicheko na kelele za furaha zinaenda kuingia kwenye kinywa chako. Maisha yako yamekuwa ya taabu na misiba. Unaitiwa misiba asubuhi na jioni, kwa jirani kwenye nzengo wanakuondoa kwenye daftari kwa sababu wewe hujihusishi misiba. Nataka kukomesha vilio, misiba juu yako. Mimi toka nimeingia Kahama, watu waliokuwa nakufa wamepungua, na sasa vifo vinaenda kupungua, umri wa watu unaenda kuongezeka, maana Mungu amenituma kuhubiri habari.
Amina. Amen.
Umeonewa, umeonewa sana, umeenda kwenye misiba sana, umetoa michango kwenye misiba sana. Leo nazungumza habari njema ya kwamba wewe uliyekuwa mateka wa misiba, mateka wa kuhudhuria kwenye nzengo za misiba, jioni ya leo nakwambia misiba inaenda kukoma kwenye mtaa wako. Wale wachawi walikuwa wanaua watoto wadogo, watoto wadogo hawatakufa, maana maombi tunayokwenda kushusha mahali hapa, wachawi watakufa kabla ya jioni hii kuisha.
Amina.
Endelea.
Bwana amewatendea mambo makuu.
Bwana anaenda kuwatendea mambo makuu. Mji uliokombolewa, watu wanaishi chini ya utumwa wa dhambi, chini ya utumwa na vifungo vya waganga asubuhi na mchana. Kila mtaa una mganga. Mahali hapa jirani kuna waganga.
Na watu wanaamkia asubuhi kwenda kupeleka kuku, hawali nyama ya kuku, wanapelekea waganga. Hawali nyama ya mbuzi, wanapelekea waganga, na waganga wanawaibia na kuwatapeli, na ninyi mnakubali, mnasema ni kawaida. Hayo sio maisha ya kawaida, huo ni uchizi. Nataka uchizi wako kutoke. Nenda kwa Yesu, mleta habari njema, aliyekuja kuwafungua wafungwa na kuwaletea habari njema.
Amina.
Toka kwenye ufungwa, toka kwenye utumwa, toka kwenye uchawi, toka kwenye uganga. Acha kudanganywa. Yesu yu hai. Alikuingia kaburini siku tatu na siku ya tatu akafufuka, akasema nitawafufua waliokufa.
Amina.
Tembea, tembea, tembea.
Bwana alitutendea mambo makuu na tulikuwa tukifurahi.
Bwana anaenda kutenda mambo makuu. Bwana anaenda kutenda mambo makuu kwenye maisha yako. Yawezekana ukaniona mimi mtu mdogo. Mimi sio mtu mdogo kama unavyoniona. Nina ujumbe wako, nina habari njema kwa ajili yako. Yawezekana unakaidi, unasema mimi na dini yangu. Nataka nikwambie, dini ni mawazo ya watu. Dini ni elimu za kibinadamu kwa ajili ya kumtafuta Mungu na kuwatumainisha watu uongo. Jina la Yesu ndiyo dini kamili iletayo wokovu kwa kila aminiye. Endelea, endelea, imeisha.
Mstari wa 3 inasema kwamba Bwana alitutendea mambo makuu na tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini.
Hai. Haleluya! Watu wako watarejeshwa. Yawezekana mke wako amekimbia, yawezekana mume wako amekimbia, amekuacha, amekutelekezea watoto. Liko jina la Yesu ambalo linaweza kuita mtu aliye mbali, kuleta watu walioko makaburini, kuleta watu walioko mashimoni, kutoka watu walioko gizani, wanaenda kufunuliwa nuru ya mwangaza wa Yesu Kristo, na wataanza kukurejea. Jioni ya leo utapokea habari njema juu ya mtu wako aliyekusahau. Endelea.
Mstari wa 5, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Yawezekana maisha yako yamekuwa ya vilio, umelia sana, umetoa sadaka na umeambia ukitoa utabarikiwa. Nataka nikuambie, kutoa sio kubarikiwa. Ukishajikabidhi kwa Yesu, ukampa Yesu maisha yako, anabadilisha mfumo wako wa maisha uliokuwa unayaishi. Hali ya ukiwa, hali ya ukame, hali ya jangwa kwenye maisha yako inaondoka. Inawezekana unaona ni kiangazi, kiangazi kinaenda kuisha kwenye maisha yako. Hali ya ukame inaenda kuisha kwenye maisha yako. Hali ya misiba inaenda kuondoka kwenye maisha yako.
Amina.
Ulialia kwa sababu ya njaa. Watu wamelima mwaka jana, wamevuna mwezi wa 5, hawana hata debe moja la mpunga, hawana hata mahindi, yote yameisha.
Amina.
Wamepeleka kwa waganga, waganga wanazidi kuoa wake wengi. Nataka nikuambie, acha ujinga. Na nimekuja kukuambia acha ujinga. Mwambie jirani yako acha ujinga.
Acha ujinga.
Mungu amekupa hayo mahindi, amekupa huo mpunga, ule na watoto wako, sio kwa ajili ya mganga, sio kwa ajili ya hao matapeli. Pakata mtoto inaenda kupakata mtoto.
Amina.
Nikuombee tarehe ya leo ya tarehe 25 itakuwa ni historia ya maisha yako. Utasema alikuja mtu mmoja wa Mungu mdogo mdogo, lakini ana sauti kubwa yenye mamlaka ya kuamrisha vilivyokufa viende kufufuliwa. Madhabahu ya ukombozi na urejesho haisemi uongo, na mahali ambako Yesu yupo hasemi uongo, yeye sio mtu. Nataka nikuambie jioni ya leo, mimi sitabiri, ninakuambia neno lenye uzima, na lenye uzima linaleta uhai ndani ya nafsi yako.
Amina.
Jioni ya leo nataka nikuambie, Yesu ataanza kula na wewe.
Amina.
Pengine wewe msosi wako ni mlo mara moja. Umekula nsansa mpaka unanuka, mdomo wako unakuwa mchachu. Mansansa nsansa na msusa na nini na ntwili.
Na ntwili na nsupakulo.
Wenzio wanakula nyama za mbuzi, wanakula kuku, wanakula bata, wewe unakula msusa.
Sasa.
Ukienda chooni utafikiri wewe ndio unasaga yale majani yote, wewe ni wewe tu. Wenzio wanakula ugali uliokobolewa, wewe unakula madona.
Nashangaa watu wamelima, lakini wako mashambani saizi wanaokota masazo. Wewe sio mtu wa kula masazo. Yesu akisha kuja nyumbani mwako, masazo bye bye.
Amina.
Watoto wako wana utapiamlo, jioni ya leo utapiamlo unaenda kuisha. Yesu atashughulika chakula cha watoto wako, chakula cha watoto wako, chakula cha mke wako. Maji ya msiba utakunywa. Utaanza kunywa maji safi na salama, sio maji ya visima. Nataka nikupe habari njema. Huyu Yesu tuliyemleta Kagongwa, mji uliokombolewa, sio wa kubabaisha. Hategemei waganga kama wenzetu wanavyotegemea waganga. Wengine bila kuhubiri kuleta mganga madhabahuni, yeye anaona hana mvuto. Hai, ninyi mmeletwa na mvuto gani? Si Yesu ndiye amewaleta? Kuna mganga gani amekuja hapa? Yesu ni zaidi ya mganga. Yesu ni zaidi ya matatizo ulionayo.
Yesu ni kiboko.
Yesu ni kiboko cha wachawi. Na waambie wachawi kokote mliko, muiache hiyo kazi, mje kwa Yesu.
Amina. Waambie, waambie, waambie.
Acha mambwembwe, acha maswezi. Kuamka asubuhi umevua kifua wazi, umevaa manjuga miguuni, unaonekana kama mchizi. Uchizi leo utakwenda kuisha, maana Yesu akishaingia moyoni mwako utaanza kuwa na akili njema, na utakuwa na akili nzuri na watu watakuheshimu.
Amina.
Ulikuwa umekataliwa kwenye maisha yako, majirani zako wanakuangalia, wanakuona wewe hufai, wanakutema mate. Utatemwa mate tena. Yesu akisha kuja kwako anakubadilisha, unakuwa kiumbe kipya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale anakuwa mapya. Jioni ya leo unaenda kubadilishwa. Nani mwenye kioo ajiangalie sura yake, alafu nije niombe, alafu aangalie sura yake jioni ya leo. Angalia sura yako kwanza, mwambie jirani yako nafananaje?
Jiangalie.
Jiangalie, angalia kwenye kioo, sura yako inafananaje? Hata ninyi mlioko mbali, angalia sura zenu, mnalialia. Ngoja nianze kuomba, mtaanza kicheko kinaanza, furaha inarudi. Wewe mwanamke, mume wako anageuka, analala, ameangalia mzungu wa nne.
Haleluya.
Jioni ya leo atakukumbatia, atakwambia hey baby come here, atakuhagi na kuambia jioni ya leo. Nataka nibadilishe maisha unayoyaishi. Hayo sio maisha. Anakuzalisha asubuhi, mchana na jioni. Una miezi 6, mtoto ananyonya, anaweka mimba nyingine. Hatukatai, ni maendeleo. Lakini kwa nini unazidiwa na wanyama? Wanyama wanatuzidi, wanamjua Mungu na wanaamini juu ya Mungu, lakini wanadamu wanamkataa Mungu kwa sababu ya imani zao zilizokufa. Una imani iliyokufa, na ndio maana kutwa kucha kwa waganga. Nyumba zote ukipita hapo kwa mwanashishi kuna waganga, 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 waganga. Wengi wamejenga mpaka magorofa. Ninyi mnaopeleka pesa mliwahi kujenga? Jioni ya leo acha uchizi, mwambie jirani yako acha uchizi. Nataka pesa yako uile vizuri, uitumie vizuri na mke wako na watoto wako. Wale nyama wafurahi, wale kuku wafurahi, hata wakila mboga iwe nyongeza kwenye chakula chako. Sasa hivi mnaanza kuhangaika na michembe michembe, mmeshakula kila kitu kimeisha, kwa sababu akili zimepinda. Nataka akili zako zianze kunyoka. Mimi nakwambia ukweli, mwangukie huyu Yesu anayebadilisha maisha ya watu. Hata mimi nilikuwa kama wewe, na mimi akili zangu zilipinda. Nilikuwa nakula mamboga mboga, nikienda chooni mpaka nasema jamani, nitaacha lini hii kijani? Maisha yalipinda, maisha yalipindwa. Kuna watu hapa maisha yamepinda, wanafanya kazi kuja kufika jioni mpaka apate shilingi 2000. Nguvu zimeisha. Akirudi nyumbani mama akimwambia geuka, anasema jamani, mimi nimechoka, sina nguvu. Wakina mama mtuhurumie sisi wa baba, tuna kazi kubwa ya kufanya, kuwatafutia pesa na chakula. Maisha yamepinda kwa sababu hawamtaki Yesu wanaume. Na saizi unaenda huko kwa sababu amekuita. Usikubali kwenda gesti saizi. Wana wa Mungu, naleta habari njema kwenu. Nataka nikurejeshe mateka wako. Pengine ni viungo vyako vimekufa, ni mateka.
Kiungo kimoja hakifanyi kazi. Umeambiwa utanunuliwa figo, lakini uwe na milioni 20. Una mgonjwa wako amelala nyumbani, lakini unajiuliza nitamletaje? Kwanza ananuka na vidonda. Kamlete huyo mgonjwa mwenye vidonda kesho hapa. Walete wenye kansa hapa, walete wenye mafigo yaliyokufa hapa, walete ambao mamimba zao yamekaa miezi 11 tumboni, uone kama hawatazaa.
Amina.
Na kwenda kuwafungua jioni ya leo. Anza kusogea. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Nenda kule kwenye chumbani. Pokea uzima. Pokea uzima. Tulia, tulia. Kuanzia sasa kurudisha nafsi yake mahali ilikopotea. Koliko. Toka koliko. Rudi. Na kurudisha. Pokea uzima. Pokea uzima. Mwache anguke, mwache. Mwache anguke. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Chawi huyo mtoto. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Sogea huku. Pokea uzima. Kwa mtoto. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Out, out, out. Out, out. I cast them out. Pokea. Pokea uzima. Pokea uzima. Out, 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 out. Toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Out. Pokea uzima. Pokea uzima. Lienda. Pokea uzima. Sema amina. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Come here. Pokea uzima. Kifafa. Kifafa. Out. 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 The spirit of infirmity. Out. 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 Pokea uzima. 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 Yes. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima.
Pokea uzima. Achia mikono. Pokea uzima.
Kila wakati, hata leo, umwaminifu Bwana kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Sema amina.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku,
Shangilie Bwana Yesu. Maisha yangu yanaenda kubadilishwa na tayari imebadilishwa.
Maisha yangu na tayari nimebadilika.
Unaenda kunipa usingizi mororo mnono.
Naenda kulipa usiku,
Wachawi waliokuwa wananisumbua watakufa jioni ya leo.
watakufa jioni,
Hawataiona nyumba yangu, hawatauona mlango wa duka langu, hawataiona njia ninayopita.
watauona, wataiona
Kuanzia leo nazima uchawi wowote, majini yoyote, mapepo yoyote yaliyotumwa kutoka mashariki ya mbali, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu natiisha kila pepo, nyoka, nge na nguvu zote za yule adui naziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
zima uchawi wowote, majini yoyote, mapepo yoyote kutoka mashariki mbali. Leo kwa mamlaka jina la Yesu natiisha kila pepo, nyoka, nge na nguvu zote za yule adui naziharibu mamlaka ya jina la Yesu.
Leo mtaa wangu utakuwa shwari, amani yangu itarejea katika jina la Yesu.
Leo mtaa wangu utakuwa shwari, amani yangu itarejea katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.